Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa yote Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumtegemea Mungu. Mungu azidi kutuongoza katika kila jambo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi 12. Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Sasa wewe umelaaniwa, hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao maalum duniani. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Ndugu yako Abeli yuko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakuuliza wewe, ananiuliza mimi, anatuuliza sisi wote. Ndugu yetu Abeli yuko wapi? Ndugu yako yule mmezaliwa naye, yule wa ukoo wako, yule mlisoma na yeye, yule mko naye kule kazini mnafanya pamoja, yule mmekutania naye pia kwenye kazi, kwenye shule. Yaani kuna ukaribu sana na yule mtu. Ndio maana hata Mungu ameweka ukoo uko karibu, ndugu yako yuko wapi? Ndugu zetu wanapopotea, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuulizwa wako wapi. Ndugu zetu wanapopotea, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuulizwa wako wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tuko na jukumu la kuwalinda na kuwajali. Tuko na jukumu la kuwalinda na la kuwajali. Kwa hivyo huwezi kataa kwamba hujui ndugu yako yuko wapi. Tuko na ndugu zetu hawakanyagi kanisa, wamepotelea kwenye ulevi, wako tu hawajielewi, hawajitambui. Ndio hao tunaambiwa tuwatafute wako wapi. Unapoulizwa ndugu yako yuko wapi, ni kama kuulizwa unachukua jukumu gani kuwarudisha kwenye njia. Na mara nyingi hili swali linakuwa ngumu kwetu kujibu kwa sababu hiyo hali yao ambayo ndugu zetu wako ndani, tumechangia, tumehusika.
Ndio maana swali linakuwa ngumu sana kwetu kujibu, ndugu yako ako wapi? Na vile umehusika na unashindwa utajibu nini? Umehusika kwenye kuharibu maisha yake. Umehusika kwenye kufanya maisha yake yasiwe mazuri. Ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako Abeli yuko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Yuko wapi? Tuelezee, kwa sababu Mungu anajua umehusika. Ndio maana anakuuliza. Ndio maana anakuuliza, anajua umehusika katika maisha ya ndugu yako. Umehusika katika maisha ya ndugu yako. Ndio maana unaulizwa. Kwenye hili somo letu leo, napata Adamu na Hawa walipata watoto wawili, Kaini na Abeli. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Jinsi kila mmoja wetu anakuwa na kazi yake. We ni mwalimu, we ni mwingine mfanyibiashara, mwingine sijui nini, kila mtu ako na kazi yake ambapo ni sawa. Kila mtu anakuwa na kazi yake ambapo ni sawa. Ni jukumu letu, ni jukumu la kila mmoja wetu kumtolea Mwenyezi Mungu kutokana na kazi ya mikono yake. Ni jukumu la kila mmoja wetu kumtolea Mwenyezi Mungu kutokana na kazi ya mikono yake.
Hapo ndio shida ilitokea. Maana Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka hafifu, Abeli alimtolea Mwenyezi Mungu sadaka mzuri ya wazao wa kwanza, ya first fruits, malimbuko. Kilichofanyika nini? Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Hicho ndio hufanyika katika maisha yetu. Kuna watu wanatoa tu kwa sababu wacha tu nitoe tu ili pengine jina langu lionekane kwa list nimetoa, lakini jua kwamba wewe na dhabihu yako na sadaka yako haujapendezwa na Mwenyezi Mungu. Na Abeli kwa sababu alimtolea Mungu kitu kinachofaa. Kitu kinachofaa. Alipendezwa na Mwenyezi Mungu, Abeli mwenyewe na sadaka yake. Hapo ndio wivu uliingilia. Kaini akaanza kusikia mbaya. Kaini akaanza kusikia wivu. Mbona usikie wivu? Kwa sababu mwenzako ametenda mema, amemtolea Mungu, na yeye hajakukataza kumtolea Mungu, uko navyo. Mbona usikie wivu kwamba alimtolea Mungu na hakukataza kumtolea? Wewe mwenyewe ndio ulichukua sadaka hafifu ukamtolea Mwenyezi Mungu. Kuna wivu Kuna wivu kwa sababu ya watu wengine kutenda mema. Tunaonea watu wengine wivu. Yeye hajakukataza. Ni wivu ambao unatoka kwenye roho ya uchoyo. Ndio maana tunasikia watu wengine wakitoa kanisani, wanatoa ndio mafadha waone, wanajipendekeza. Wewe kaa na uchoyo wako, ngoja laana yako. Achana na yule ambaye anataka kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, kufanya kazi ya Mungu, wacha ajitolee.
Achana kabisa. Yule ambaye anataka kujitolea kwa kazi ya Mungu, wacha afanye. Roho ya uchoyo ambayo iko ndani yako inakuuma na itakuingiza mahali pabaya. Abeli alikasirika. Sorry. Kaini alikasirika kwamba Mungu amependezwa na Abeli. Hata Mungu alimuuliza Kaini, mbona umekasirika? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa? Ungetenda mema si ungekubaliwa? Ni kwa vile ulichagua kutenda mabaya. Ukichagua kutenda maovu, mkuu wa maovu anakutawala, Shetani. Sasa ona yale ambayo Kaini alitenda. Alimwambia ndugu yake Abeli, tuende nje shambani. Ndugu yake akikwambia tuende nje shambani, huwezi kataa. Huwezi mwambie naona kama unaenda kuniulia huko. Hapana, utaenda tu. Utaenda tu, utasema oh, na kushuku unaweza niua. Hapana, utaenda tu. Hautamshuku. Walienda na kumbe Kaini alikuwa na ajenda ya kumuua. Ndio maana kuna wakati mwingine, wakati ambao watu ambao wako na wivu juu yako wakikualika tuende hivi, kunywa hivi, fanya hivi, wakati mwingine kuwa mwerevu. Watakuvamia na watakufanya kitu kibaya. Watakuvamia na watakufanya kitu kibaya. Kuwa mwerevu. Watakuita kwenye masherehe, kumbe sio sherehe, wanataka wakuwekee sumu. Kazi yao ni kutafuta fursa ya kukumaliza, ya kukuua. Kaini alipata, alimvamia ndugu yake Abeli akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Hey, umemuua mtu pap. Ndio saa hizo Mungu anakuuliza ndugu yako yuko wapi? Utamjibu aje? Ndio huyu natoka kumalizia kuua. Hautasema hivyo. Kwa hivyo tukae tukijua tuko na jukumu la kulinda na kujali ndugu zetu.
Sio kuwatendea maovu, sio kuwatendea mabaya. Ndugu yako Abeli yuko wapi? Mmemfitini mpaka ametolewa kazini. Na hii yote ni kwa sababu ya roho ya uchoyo. Uchoyo ambao unaumia hata paka, uchoyo ambao ni mwingi sana mpaka hata mtu mwingine anapokuwa mkarimu inakusumbua. Hajachukua chochote chako, yeye amekuwa mkarimu kwa mali zake, inakusumbua. Inakusumbua kabisa. Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni. Lazima haki itapatikana. Sasa wewe umelaaniwa kwa kutojali na pia kwa kutendea Abeli ndugu yako mabaya, unaingiza laana katika maisha yako. Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambaye kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Ukilima ardhi haitakupatia tena mazao yake. Ardhi iko na rutuba, lakini hata ukilima hautapata mazao kwa sababu ilikunywa damu ya ndugu yako ambaye wewe ulimuua. Unachongea mtu kazini, anatolewa, wewe unabaki huko. Ndio maana tukifanya hiyo kazi haikusaidii. Unadhulumu mtu, ndio maana hiyo kazi haifanyi nini? Haikusaidii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nakaa na swali, ndugu yako Abeli yuko wapi? Angalia, mbona kazi yako haikusaidii? Je, ulimdhulumu, ulimnyanyasa, ulimfanyia Abeli kitu kibaya kwa sababu ya moyo wake wa kuwa mtu mkarimu? Jiulize, jijibu na jirekebishe. Ujue kwamba Mungu anataka mimi na wewe tuwe responsible, tuwajibike, tujue ndugu zetu wako wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambayo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu, na achilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Na achilia pia na nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba Roho wake Mwenyezi Mungu atupe neema ya kujali ndugu zetu. Tuwe watu wa kujali wenzetu. Tukae vizuri na wenzetu, tukiwajali maisha ya kimwili na kiroho. Tusiwe na roho ya Kaini, roho ya wivu, wivu ambao unatokana na uchoyo kwa sababu ya ukarimu wa wenzetu. Roho ya mauaji, sababu mikono za Kaini ni mikono za mauaji. Tunakataa mambo kama hayo, tunakataa maisha kama hayo. Tunaomba Mungu ukatutakasa na ukatuweke vizuri. Kule ambako tulikuwa tumepuuzilia ndugu zetu, tumewapangia mabaya, tumewapangia kifo, waondolee kazini, wafanyie vitu vichafu, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu neema zako zizidi kutawala katika maisha yetu. Tuondolee mabaya, Tupe amani na tupe nguvu ya kufanya kazi yako. Tusamehe kule ambako tumewaza mabaya na kutendea ndugu zetu mabaya. Tusamehe. Tunajirudia tunapoomba msamaha. Mungu bariki kazi ya mikono yetu, tuondolee hiyo laana ya kutendewa kina Abeli mabaya, ili kazi ya mikono yetu iweze kutusaidia, iweze kutunufaisha, iweze kuwa ya baraka kwetu na kwa wote ambao wako karibu na sisi. Neema ya kujali ndugu na dada zetu, kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, zidi kutuombea. Tuombee tusiwe na roho ya Kaini, bali tuwe na roho ya kujali wenzetu, na pia roho ya kumtolea Mungu, roho ambayo haina wivu, haina chuki, roho ambayo haina mauaji. Mama Bikira Maria, tuombee. Zidi kutuombea kwa mwana wa Yesu Kristo, ili tujali wenzetu, tutende mema na tumtolee Mungu kile ambacho kweli kitampendeza, kifanye atupende, kifanye na pia apendezwe nacho. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.